Nikamwambia, hebu niambie nini kimekulemea kiasi hicho? Akaniambia, mimi ni mwanamke wa kwanza kuolewa kwenye mji. Baadaye mume wangu alikuja akaoa wanawake wengine 7 nyuma yangu. Mchungaji, nimezaa watoto 11. Katika hao 11 nilikuwa naenda na ng'ombe kuchunga porini. Ng'ombe anakuja na ndama na mimi nakuja na mtoto. Wale ndama niliozalisha na ng'ombe niliozalisha kwenye maboma yangu ndio mume wangu alitumia kwenda kununua, kuchukua, kutoa mahari ya wanawake wengine. Wale wanawake wamekuja wamenitesa kwa uchawi, wamenitesa kwa maneno. Mara ya mwisho mume wangu alinipiga na rungu hapa kichwani, nikazimia siku 3. Nilipozinduka nilijikuta na ugonjwa wa kifafa, nikawa ninaanguka kila mara. Kwa bahati nzuri kaka yangu ni padre, nilikuwa nina mtoto wa kike. Kaka yangu alipita nyumbani kwetu zamani akakuta nina watoto utitiri, watoto 10 na ngapi sijui. Akamchukua yule mtoto wangu mmoja wa kike akaenda akamsomesha. Sasa huyo mtoto wangu wa kike akasoma mpaka akapata digrii nyingi, akawa msomi. Lakini baba yake aliponipiga, huyo mwanangu wa kike alisikia, na alikuwa hawezi kurudi nyumbani kwa sababu